Yes, karibu sana kwenye trending story. Leo kuna story ambayo kidogo imemake headline kupitia katika mitandao ya kijamii. Ningependa pia kushare na wewe kile ambacho kimetokea especially katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na mengine zaidi. Mimi naitwa PK, karibu sana. Bwana, siku ya leo Mwijaku ameweza kumjibu Babalevo kwa kile alichokiandika jana kupitia katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kumposti naibu waziri Mwana FA ambapo aliandika maneno haya na kumtaka kumkumbusha kwamba Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora Afrika MTV EMA. Kama naibu waziri mwenye dhamana ya sanaa na michezo, ingemposti ingempa nguvu sana huyu kijana na ingetoa fikra potofu ya watu wachonganishi wanaosambaza uongo na propaganda kwamba humpendi Lukuga. Basi leo Mwijaku aliweza kuijibu posti hii ambayo Babalevo jana alishare kupitia katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha pia ya Mwana FA na kuweza kuongea maneno haya akimjibu Babalevo. Mwijaku ameandika hivi: weka heshima kwa naibu waziri, hii ni taasisi na kukumbusha, weka heshima kwa naibu waziri Mwana FA. Mwana FA hafanyi kazi kwa kumpendezesha mtu ama kumfurahisha mtu. Kama kuna mtu anadhania mheshimiwa naibu waziri ana upande au ana baadhi ya wasanii wako vizuri, basi hizo ni dhana zenu wenyewe. Namjua mheshimiwa naibu waziri hanaga upande wala hana mambo ya kitoto unaodhania, sababu huko alishavuka zamani sana. Na najua aliyekutuma kuposti huu ujinga ni Mwambino, sababu na kujua vizuri sana na namjua Mwambino kinaga ubaga. So na kushauri, weka respect kwa taasisi. Kama mheshimiwa naibu waziri Mwana FA alikubali kupoteza muda wake na akaposti Insta story, basi ni fadhila kubwa kaonyesha sana, sababu ana majukumu mengi ya msingi. Hapo ameonyesha upendo zaidi. Na pia mkitaka kila mtu apostiwe na naibu waziri Mwana FA, sasa ataposti wangapi? Maana kila mtu ana jambo zuri anafanya kwa upande wake akiwa kama msanii. Hivyo tusimsulutishe mheshimiwa naibu waziri, mwacheni afanye kazi. Mwisho kabisa, ila sio mwisho. Kwa umuhimu, serikali ipo site na maendeleo tunayoona. Acheni chokochoko juu ya serikali ya awamu ya sita, sababu kuanzia rais, mawaziri wake wanatenda haki na wanawajibika kwa wananchi wao. Hiki ndicho alichokiposti Mwijaku akimjibu Babalevo kuhusiana na kile ambacho alichokiposti jana kuhusiana na kumposti Diamond Platnumz kwamba ameshinda tuzo. So kile alichokifanya Mwijaku, una maoni gani au una kitu gani ambacho unaweza kuongea? Unaweza ka comment chini hapo kwenye comment ukatoa ushauri ama ukatoa comment chochote ambacho unachohisi kama kimekaaje kwa mawazo yako mwenyewe. Mimi naitwa PK, unaweza kunipata kwa tukutane tena next time. Endelea kufollow kupitia ku Insta, endelea kufollow kupitia Instagram and pia ku like Facebook page yetu ya Bongo Trendy Online TV. I'm sign out.
Bongo Trendy